Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri al-Quran al-Karim, na leo biidhnillah al-Karim tutaianza suratul Infitar. Sura hii al-Infitar suratun makkiyah, ni sura iliyoshushwa Makkah biittifaqi ahli al-ilm, kwa makubaliano ya wanawazuoni kwamba suratul Infitar makkiyah ni sura iliyoshushwa Makkah. Na sura hii al-Infitar pamoja na suratul Takwiri idha shamsu kuwirat, pamoja na sura idha as-samaa'u inshaqqat, imekuja riwaya hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anayetaka kukiona kiyama kwa macho yake basi na asome sura hizi. Na suratul Infitar tumesema ni suratun makkiyah, ni sura iliyoshushwa Makka, na dalili au alama za sura ambazo zimeshushwa Makka ni ufupi wa aya zake. Kadhalika zimemili zaidi sura za Makka kuthibitisha uwepo wa kufufuliwa, zimekuja kuthibitisha al-ba'th, kufufuliwa. Kadhalika zimekuja kupandikiza itikadi sahihi kwa Waislamu. Anasema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, idha as-samaa'u fatarat, idha as-samaa'u fatarat. Sura hii imeanza kwa sharti, na huu ni uslubu miongoni mwa asalibi za lugha ya Kiarabu. Huu ni uslubu miongoni mwa asalibi za lugha ya Kiarabu kwamba ameianzisha Allah sura hii kwa sharti, mithili ya idha zulzilatil ardu zilzalaha, mithili ya idha as-samaa'u inshaqqat, mithili ya idha ash-shamsu kuwirat. Pindi idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi kwa tetemeko lake. Wewe ukisikia haya maneno kuna kitu unakihitajia mwisho, itakuwa nini? Hiyo itakuwa nini? Inaitwa jawabu shart. Idha samaa inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, itakuwa nini? Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, itakuwa nini? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Tupo hapo. Kadhalika miongoni mwa sura zilizoanzwa kwa uslubu huo ni sura hii Al-Infitar. Dhahir, anasemaje Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema idha samaa'u fatarat, pindi mbingu zitakapopasuka, pindi mbingu zitakapopasuka. Kwa maana kumbe mbingu zitapasuka pasuka. Kupasuka kwake ni alama juu ya ujio wa kiyama, kama ilivyokuja ile hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapenda kutazama juu mbinguni, alionekana usiku akiwa anatazama juu, akasema maneno bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayofidisha maana hii kwamba mimi ni ulinzi juu ya masahaba wangu, uwepo wangu ni amani kwa masahaba wangu, nitakapoondoka Masahaba wangu watajiliwa na yale walioahidiwa. Baada ya kuanza kusema an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni ulinzi au ni amani au ni hifadhi ya mbingu. Zikiondoka nyota, mbingu zitajiliwa na lile ambalo mbingu hizo zimeahidiwa. Ndilo hili, idha samaa'u fatarat, pindi mbingu zitakapopasuka pasuka. Infatarat maana yake inshaqqat, zitakapopasuka pasuka, kwa zitakumbwa mbingu na hali ya mpasuko. Na hili Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja sehemu nyingi katika Qur'an. As-samaa'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula. Munfatirun, mbingu zitapasuka. Akasema tena Subhanahu wa Ta'ala juu ya neno la kumshirikisha kwamba neno hatari kabisa, takadu samawati yatafattarna minhu, imekaribia mbingu kupasuka. Yatafattarna asli yake ni fatara, infatarat asli yake ni fatara. Na neno hili limekuja mara nyingi katika Qur'an. Kwa hiyo idha samaa'u infatarat, pindi mbingu zitakapopasuka pasuka, na ile nidhamu yake itakapokuwa imeondoka, nidhamu yake, mpangilio wake ambao Allah alikuwa akiunadi katika suratu Al-Mulk, hal tara min futur, akasema subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'i al-basara, rudia tena kutazama mbingu, rudia tena angalia, je, unaona mpasuko wowote? Kwa sasa hakuna, lakini mbingu zitajiliwa na hiyo hali. Allah anasema thumma irji'i al-basar, kisha rudia tena kutazama. Yanqalib ilaika albasaru khasi'a, jicho litarejea kwako likiwa limefeli, halitoona dosari yoyote iliyopo katika mbingu. Kwa hiyo anayesema haya anatuambia hizi mbingu zenye sifa hizi zitakuja kufikwa na haya yapi? Idha samaa'u infatarat, pindi mbingu pale zitakapopasuka pasuka. Wakhtallat nidhamuha, wakhtalla nidhamuha, na nidhamu yake ile ya uzuri, umaridadi wake, muonekano wake, nidhamu hiyo kadhalika itaharibika, kama alivyosema alimamu Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala. Zapasuka pasuka ili iwe nini? Kwa nini zipasuke pasuke? Kwa takiwa kuna kitu gani? Kwani wako waliosema zitapasuka pasuka mbingu zipatikane njia za malaika, kwa kuwa malaika watakuwa na sisi katika uwanja wa kiyama. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na malaika nao pia watakuja saffan saffa, wakiwa safu baada ya safu, na malaika watawazingira watu wa mahshar. Kwa hiyo kupasuka pasuka kwa mbingu ili ipatikane njia za kushuka malaika, kama walivyosema baadhi ya wafasiri, wakajenga hoja kwa ile aya isemayo yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Na ile siku ambayo itapasuka pasuka mbingu kwa mawingu yake, na watashuka malaika tanzila, ushukaji mwingi, watamiminika. Almulku yawma idhin alhaq lirrahman, ufalme wa kweli siku hiyo ni wa Allah arrahman.
Kwa hiyo wakasema zitapasuka pasuka mbingu linuzuli almalaika, ili malaika washuke. Haya yamesemwa na baadhi ya almufassirin. Hiyo ni aya 25 katika suratul Furqan. Na wako waliosema upasukaji wa mbingu hauna mnasaba wa kutengeneza njia, njia zipo tu, mbingu zitapasuka pasuka lihaibati rabb, kwa sababu ya haiba na hofu ya mbingu, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, hii mbingu tunaiona itakuja kupasuka pasuka. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawati, siku ambayo itabadilishwa ardhi isiwe ardhi hii, na mbingu kadhalika zitakuja kubadilishwa. Wabarazu lillahi alwahid alqahhar. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa idha alkawakibu intatharat, na pindi alkawakibu. Alkawakibu ni wingi wa neno kaukabu. Kaukab ni mufrad, kawakib ni jam'u. Wa idha alkawakibu, na pale nyota, nyota Mirikh, Zuhal na nyinginezo zile zenye majina yake, Mirikh, Zuhal na nyingine Atarid na nyinginezo, Zuhra na Zuhra pia. Naam. Wa idha alkawakibu, na pindi pale nyota intatharat, zitakapopukutika, zitatoka mahala pake. Sisi tunaziona nyota zimekaa kwa mpangilio wake mzuri kabisa, zinang'aa na ni pambo la mbingu. Na Allah ameziumba nyota kwa kazi tatu. Kazi ya kwanza ni pambo la mbingu. Tazama mbingu wakati wa usiku, unaona mbingu inapendeza kabisa, nyota za waka waka, ziko ambazo za waka zazima, za waka zazima. Nyota ni pambo. Allah akaipamba mbingu kwa nyota, kama alivyosema mwenyewe katika Suratul Mulk aya ya 5, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia. Hiyo tunayoiona hiyo ndio mbingu ya dunia. Bimasabiha, kwa mataa. Mataa gani hayo? Nyota. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya nyota, zinatan lis-samaa, ni pambo kwa mbingu. Zimeumbwa nyota kwa kazi hizo tatu tu. Wasizitumie watu nyota kwa ushirikina wao. Kazi yake ya pili, rujuman lishayatin, ni kimondo wanachopigiwa mashaitani. Si nyota kamili ile nzima kwamba yarushwa pigwa na shetani, kinatoka kitu katika ile nyota, kimondo. Kwa hiyo mkiona usiku kuna kama kijitaa kinakwenda fya kwa spidi ya juu kabisa, fahamu kile ni kimondo, anapigwa shetani. Allah akasema hilo, waja'alnaha rujuman lishayatin, tukajalia nyota kuwa ni rujuma, kimondo au vimondo, lishayatin, kwa ajili ya mashaitani ambao walikuwa wakipanda juu kwa lengo la kwenda kusikiliza na kuiba siri. Allah akawa anawachapa. Hiyo ni kazi ya ngapi? Ya pili ya nyota. Kazi yake ya mwisho na ya tatu, nyota ni alama ambazo huwaongozea wasafiri wa bara na pwani, wasafiri wa majahazi, mashua, ngarawa na vyombo vingine vya usafiri wa maji hutumia nyota. Kadhalika wasafiri wa nchi kavu, anataka kutoka mji huu kwenda mji ule, kutoka kwenye jangwa hili la nchi hii ya Sudani kwenda labda Somalia, au kutoka Somalia labda kwenda Arabu, wapi, kwenda Maka au kwenda Sham, walikuwa wakitumia nyota, kwamba nyota hii ukiongozana nayo kwa sura hii basi itakutoa hapo mbele yako utakutana na mji fulani. Wao hutumia nyota kwamba ni alama ya waongoza watu katika safari zao. Hizi ndizo kazi tatu za nyota.
Ambazo wanazithibitisha ahlul ilmi kupitia kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasemaje juu ya alama hii, juu ya kazi hii ya tatu ya mwisho? Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wa bin najmi, na kwa kupitia nyota, hum yahtadun, wao huongoka njia. Katika sura An-Nahl, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, aya 16 hii. Wa alamatin wa bin najmi, An-Nahl 16. Kwa hiyo hizo ni aya tatu zinazofundisha kazi tatu za nyota. Aya tano hii ya Suratul Mulk imetaja kazi mbili ya nyota. Zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, kazi ya kwanza. Waja'alnaha rujuman lishayatin, kazi ya pili. Na aya 16 ya Suratul Nahl, wa bin najmi hum yahtadun, kazi yake ya tatu. Dhahir? Naam. Sasa hizi nyota hizi zitakuja kupukutika, zitaanguka kubwa zake na ndogo zake. Tantathir watatafarraq watatasaqatu, zitakuja kuanguka. Kwa nini zinaanguka wakati huo? Wanasema ahlul ilm, lianna alalama intaha, kwa sababu ulimwengu sasa umeshakwisha, watu wanakwenda kwenye daraja jingine, watu wanakwenda sasa kuelekea maisha mengine, dunia imeshakwisha. Lianna alalama intaha, kwa sababu ulimwengu umeshakwisha. Sisi tuliambiwa na Allah tabaraka wa taala, la tarkabunna tabaqan an tabaqin, mtapanda ngazi kwa ngazi, mtatoka kwenye marhala kwenda kwenye marhala mengine. Mlikuwa katika ulimwengu wa roho, mkatoka katika ulimwengu wa matumbo ya mama zenu, mkatoka katika ulimwengu huu ambao mnaonekana, mtatoka kwenye ulimwengu huu mtakwenda katika maisha ya barzakh, mtatoka kwenye barzakh pale litakapopigwa baragumu mtakwenda kwenye maisha ya akhira. Tabaqan an tabaq. Kwa kupukutika kwa nyota kubwa zake na ndogo zake ni kwa sababu ya kwamba ulimwengu umeshakwisha. Kwa hiyo zitaanguka nyota na zitadondoka an mawadhi'iha, kutoka katika maeneo yake. Zinapodondoka zinakuwa ni sauda, nyeusi, haziwaki tena, mutafarriqa, zimeachana, zimeparaganyika. Na aya hizi mbili kuanzia idha samaa fatarat, aya ya kwanza, wa idha alkawakibu intatharat, aya ya pili. Aya mbili hizi wanasema ahlul ilm, wa hadhani min ashrati as-sa'ati muta'alliqani bilulwiyati. Wa hadhani, na aya mbili hizi, min ashrati as-sa'ati, zinazobainisha alama miongoni mwa alama za kiyama, mutaalliqani bilulwiyati, zinazofungamana na vilivyopo kwenye ulimwengu wa juu. Mbingu iko juu, nyota iko juu. Kwa hiyo hizi ni alama mbili miongoni mwa alama za kiyama zilizotoka juu, na kuna nyingine zinazotoka chini, zitatajwa katika mlolongo wa hizi ayati. Wakasema fa inna as-samaa fi hadha al-alami kasaqfi, kwa sababu mbingu katika huu ulimwengu tuliokuwa nao ni sawa sawa na dari katika nyumba yako. Mbingu ni dari yetu sisi, tuko kwenye nyumba ya ulimwengu, dari yake as-samaa. Na Allah hili pia amelitaja katika suratul Baqara, ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu na majini, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni na aliyewaumba waliotangulia kabla yenu ili mpate kumcha. Akasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye amekujalieni nyinyi ardhi kuwa ni mithili ya kitu kilichotandikwa. Aya 21, aya 22, Suratul Baqara. Wasamaa, na akaijalia mbingu binaa, kuwa ni sawa na dari za nyumba zenu. Kwa hiyo mbingu hizi kwetu ni dari, ni dari ya ulimwengu, na ardhi kalbina ni sawa na nyumba ambayo tunaishi ndani yake. Allah pia akalitaja hilo katika Qur'an, ja'ala lakum al-ardha firasha, kama vile al-ard binaa. Wanasema waman arada takhriba darin, na yeyote anayetaka kuiharibu na kuivunja vunja nyumba yake, fa innahu yabda'u awalan bitakhribi saqfi, mwanzo kabisa anaanza kuharibu paa, sakafu na dari.
Ndio maana imeanza mbingu, nyota, yani alama mbili hizi zilizopo katika al-alam al-ulwi, ulimwengu wa juu, na kuna alama nyingine ambazo kama zipo katika al-alam as-sufli, ulimwengu wa chini. Ndio maana Allah akaanza nazo, kwa yataka sasa kuuawa nyumba ya ulimwengu, na anayetaka kuharibu nyumba yake na kuivunja vunja anaanza kutoa mabati, anaanza kutoa sijui kenchi, kutoa kadha, kisha baada hapo sasa zinakuja nyundo na vitu kama hivyo, vunja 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 vunja, toa nondo juu, vunja vunja. Wa idha albiharu, kisha subhanahu wa ta'ala alipotupa habari ya jinsi gani zitakuwa nyota, kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kuwa ni alama, matukio haya miongoni mwa alama za kiyama, akasema wa idha albiharu fujirat, na pindi bahari, na pale zitakapokuwa bahari au pindi bahari fujirat, wako waliosema maana yake sujirat, zitakapowashwa moto zitawaka zote. Na wako waliosema kwamba fujira wafataha ba'daha ila ba'd au wafutiha ba'daha ila ba'd. Wa idha albiharu, na pindi pale bahari fujirat, zitakapofunguliwa, bahari hii ikaingia kwenye bahari hii, bahari hii ikaingia katika bahari hii. Sasa hivi hii haingii huku, kuna kizuizi baina yake na bahari hii. Na neno bahari wanasema ahlul ilmi linapotajwa katika Qur'ani linabeba maana ya mito, ziwa, zote hizo huitwa bahari. Neno bahari katika lugha hukusudiwa bahari hii tunaifahamu sisi bahari, na kadhalika maziwa na mito huitwa pia buhaira. Buhaira. Kwa tunaposema bahari huingia bahari hii tunaifahamu kwa aina zake saba. Kuna bahari wanaita Baharu Rum, Baharu Rum. Kuna Baharu Saqaliba, kuna Baharu Jurjan, Georgian Bay wanaita kwa Kiarabu cha Baharu Jurjan, Baharu Al-Qalzam, Baharu Faris, Baharu Sin, Baharu Al-Hindi, bahari ya Hindi, Baharu Al-Hindi. Na yanaingia pia hapo maziwa na mito yote mingi, zitachanganyikana zote, zitakuwa ni kitu kimoja na zitawashwa moto, zitawaka. Allah atayapoteza maji yake, ile bahari au maji ambayo kwamba mtu anapopatwa na gharka ya moto au balaa la moto au maafa ya moto, anatumia ile maji kuondoa zahma ya moto. Sasa yale maji ambayo kwamba yanazima moto, maji yenyewe yamewaka moto. Imekuja riwaya kwamba bahari zitawashwa moto, zitawashunga watu kuelekezwa kwenye uwanja wa kiyama. Utaka kukimbia huku na moto unakufuata, utaka kukimbia huku kuna moto unakufuata, mnashungwa, mnaelekezwa mpaka mfike kwenye kiwanja cha mahshar. Kwa bahari itawaka moto zote na zitaingiliana zote. Na wako walisema idha albiharu fujirat, kwa maana bahari zitakapokuwa maji yake fadat, yamekuwa mengi. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa idha alquburu bu'thirat, na pale makaburi yatakapogeuzwa, bu'thirat, kwa maana quliba turabuha, yatageuzwa, vile vilivyokuwa chini vitakuwa juu, na vile vilivyokuwa vyaonekana kwa juu vitakuwa viko kwa chini, vitabiduliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na pindi pale makaburi yatakapogeuzwa juu chini, chini juu. Wanasema ulama, wa ukhrija ma fiha min almauta, na wakatolewa wafu waliomo ndani yake, bali hutolewa kila kilichomo ndani yake, min dhahabin wa fidda, miongoni mwa dhahabu na fedha, kila ambacho ni kitu ghali, thamani kadha, madini yatatolewa, itaonekana dhahiri shahiri. Wadhālika min ashrati saa, wanasema na hilo nalo ni miongoni mwa alama za kiyama, kwamba ardhi itatoa dhahabu zake, itatoa fedha zake, itatoa kadhalika madini ya aina nyingine, almasi kadha, rubi, tanzanite na mengineyo. Na aya hizi mbili za mwisho tulizozisoma kuanzia wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat, Wa hadhani min ashrati saa, na hizi mbili ni miongoni mwa alama za kiyama, mutaalliqani bisufliyat, zinazofungamana na vilivyopo katika ulimwengu wa chini. Kwa mbili vinavyofungamana na ulimwengu wa juu.